Jumapili Yanga na Gor Mahia uwanja wa Taifa saa 1 jioni. Mchezo unachezwa saa 1 usiku. Nadhani usiku ni Kiswahili sahihi. Viingilio kwenye mchezo 10,000 kwa VIP A, 7,000 kwa VIP B na C na 3,000 mzunguko. Waamuzi wa mchezo wanatoka Mauritius na taratibu nyingine zote zimekwisha kamilika kwa maana ya yale maandalizi ambayo yanatakiwa kufanyika. Tumekwisha wasiliana na serikali kuhusiana na uwanja, namna gani tutautumia kwa sababu mchezo uko usiku. Kwa hiyo kila kitu kiwekwe sawa ili kusiwepo na hofu yoyote juu ya dharura ambayo inaweza ikatokea wakati mchezo unachezwa. Kwa hiyo niseme kwenye eneo hilo matayarisho yanakwenda vizuri. Timu yetu inaendelea na mazoezi na leo pia ilikuwa kwenye viwanja vya polisi kwa ajili ya kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa sawasawa tayari kwa kupindua matokeo. Tulipoteza mchezo Nairobi, mara hii tunahitaji kupindua meza. Watoto wa mjini wanasema kupindua meza kibabe. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans popote walipo, kiingilio kimewekwa cha kawaida ambacho mtu yoyote anaweza kumudu. Kwa hiyo jambo muhimu ni kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu. Matokeo kwenye huo mchezo yatatuongezea sisi kitu, kwa maana ya kwamba kutafuta matokeo mazuri zaidi kwenye michezo ambayo inafuata, lakini pia kurudisha kile ambacho kwa sasa tunaona kama kimepotea. Watu wanahitaji kuwa pamoja, watu wanahitaji umoja ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga popote pale walipo kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisupport timu yao kwenye hali yoyote ile. Siku zote mimi huwa nasema mapenzi ya kweli yasiyo na mchepuko yako kwenye mpira. Unapoamua kuipenda timu huwezi kubadilisha, kama ambavyo huyu bwana huwa anafanya kwenye mambo yake mengine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga na kuwataarifu kwamba mchezo uko Jumapili saa 1 jioni kwenye uwanja wa Taifa. Taratibu nyingine zote zinakwenda vizuri. Kuhusiana na usajili, tulikuwa na changamoto mwanzo, lakini sasa tunakwenda vizuri. Tayari kwenye system ya usajili ya klabu yetu tumeshaingiza majina zaidi ya 23. Kwa hiyo kwenye siku zilizobaki tunaweza kumalizia yale machache ambayo yatakuwa yamebaki kulingana na kile ambacho mwalimu alikuwa ametuelekeza. Tulilazimika kusubiri pia kutokana na changamoto ambazo zilizokuwepo. Kama mnafahamu, timu yetu inao wachezaji wa kimataifa kwa sababu ziko taratibu za kiserikali na taratibu za nchi ambazo ni lazima uzifate ili taratibu zingine za mchezaji ziweze kutimia. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kwa wachezaji ambao wametoka nje ya nchi yetu, taratibu zao zinaendelea kukamilishwa. Hivi tunavyozungumza, mmoja wa viongozi wetu yuko Dodoma kuhakikisha kwamba taratibu za wachezaji wetu hao zinakwenda sawa sawa, kwa maana ya kwamba shughuli nyingi za serikali sasa hivi zimehamia Dodoma. Kwa hiyo lazima baadhi ya mambo uende Dodoma ili uweze kuyakamilisha. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba kile ambacho kiwa kimebaki kinakaa sawa sawa ili tuweze kukamilisha taratibu. Ni kweli kwamba Singida United walikuwa wamemsajili Faisal Salum na kumuingiza kwenye system ya usajili. Lakini kama ambavyo mnafahamu, mazungumzo baina ya vilabu yalifanyika na jana taarifa kutoka Singida United ikawa imetoka kwamba wao wamemruhusu mchezaji kuja kuchezea Yanga. Waliandika barua ambayo wameikopi kwetu sisi na Federation na bodi ya ligi. Nimezungumza na TFF asubuhi ya leo, wametuelekeza kwamba tunapaswa kuwakumbusha Singida United kumuondoa mchezaji kwenye system yao ya usajili ili sisi Young Africans tuweze kumuingiza kwenye system yetu kama mchezaji wetu. Kwa hiyo mawasiliano yetu na Singida United yanakwenda vizuri. Nadhani baada ya muda swala la mchezaji Faisal linaweza likawa limekamilika kuhakikisha kwamba rasmi ameingia kwenye system ya usajili ya Young Africans. Football, changamoto ziko nyingi kwenye kipindi kama hiki cha usajili, lakini vilabu vinazungumza na kuweka mambo sawa sawa. Kwa hiyo niseme tu swala la mchezaji Faisal linakwenda vizuri na wanayanga wasio na wasiwasi.
Nadhani litakamilika siku chache zijazo, hasa baada ya barua ya Singida United ambayo ilikuwa na baraka zote kutoka kwa rais wa Singida United. Ziko taarifa nyingi kuhusiana na wachezaji wetu. Wapo ambao bado walikuwa hawana mikataba, ni kweli, na hili huwezi kuficha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia tu kwamba siku chache zijazo, kabla ya dirisha kufungwa, mwenyekiti wa kamati ya usajili atakamilisha yale yote yaliyokuwa yamebaki na kutuambia kwamba ni wachezaji wapi ambao tunawatoa sasa kwa mkopo na wapi ambao tunawapa mkono wa kwaheri kwenye timu yetu, kwa sababu mpira uko hivyo, wachezaji wana idadi ya kusajiliwa na huwezi kuvuka kwa namna yoyote ile. Huwezi kuwa na timu ambayo ina wachezaji 100, lazima uende kwenye vigezo ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuambia kwamba bado tunaendelea kuhakikisha kwamba taratibu zote kwenye eneo la usajili zinakamilika kabla ya dirisha kufungwa. Zimebaki siku ngapi? Tatu. Zimebaki siku tatu. Tunakimbizana nazo. Yes. Hakuna siku nusu. Taarifa nyingine naomba ni ilete kwenu kama ambavyo nimepatiwa hapa kutoka kamati ya utendaji. Kufuatia kikao cha kamati ya utendaji kilichofanyika jana kwa dharura baada ya taarifa ya kujiuzuru kwa makamu mwenyekiti ndugu Clement Sanga kwa kushirikiana na bodi ya wadhamini, kikao hicho kimefanya uamuzi ufuatao. Kikao kimemteua na kumpitisha ndugu Omary Kaya kuwa kaimu katibu mkuu kwa kipindi hiki cha mpito kuweza kurudisha utendaji wa kazi na shughuli za kila siku kwenye klabu, kwa sababu baada ya katibu mkuu Boniface Mkwasa kujiuzuru, ofisi ina shughuli ambazo zinaendelea kila siku. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima awepo mtu ambaye anasimamia shughuli hizo ziweze kwenda. Shughuli hazisubiri, kadiri muda unavyokwenda na mambo yanakuwa yanajitokeza kuhakikisha kwamba taasisi inakwenda. Kwa hiyo kikao cha kamati ya utendaji kushirikiana na bodi ya wadhamini wamemteua na kumpitisha Bwana Omary Kaya kuwa kaimu katibu mkuu katika kipindi hiki cha mpito. Maamuzi haya yamekuja kutokana na sababu nyingi ambazo ziko sasa hivi kwenye taasisi. Kuna mambo ambayo yanaendelea ikiwemo ukamilishwaji wa zoezi la usajili na ushiriki wa timu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kama nilivyosema mwanzo, ni lazima kuwe na mtendaji ambaye anaratibu na kusimamia hizi shughuli zote. Kadhalika, ziko nafasi kadhaa ambazo bado ziko wazi. Ukitizama kwenye mfumo wa uongozi tulionao, ziko nafasi kadhaa ambazo bado ziko wazi. Lakini naomba niwape taarifa tu kwamba kamati ya utendaji na bodi ya wadhamini wanaendelea kushughulika au kushughulikia taratibu husika za nafasi hizi, na muda mfupi ujao taarifa rasmi ya nini kitafanyika kwenye nafasi hizo au nani atakuja kuwa kwenye nafasi hizo italetwa kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans popote pale walipo.
Lakini kwa makusudi kabisa uongozi wa Yanga ulikiuka kufanya utaratibu huo, tukafanya vikao ambavyo vikawa na maamuzi ambayo yakaendelea kutuchanganya. Lakini kwa sababu tulitumia busara kuogopa ule mgogoro, tungeingilia kati wangetuhamishia sisi kwamba sisi ndio ambao tunaingia kwenye mgogoro huo. Tuliendelea kushirikiana nao kwa kuwapa maelezo ya jinsi gani ya kuweza kufanya kuliko kufanya jambo lolote la kuunda kamati ya muda. Kawaida kama katiba zetu haziruhusu kuwa na kamati ya muda, na kwa sababu viongozi wapo, klabu ya Yanga na klabu za Simba, Simba wameandikiwa barua wafanye uchaguzi wao ndani ya siku 75, siku 15 za matayarisho na siku 60 ambazo ni michakato ya uchaguzi kama katiba ya TFF inavyotaka, waweze kufanya uchaguzi wao kwa sababu muda tayari ushapita. Lakini Yanga nao muda wao haujapita, lakini kuna mapengo mengi ya uongozi.
Tumewaendekea barua waweze kuziba zile nafasi ambazo ziko wazi katika kipindi hicho ambacho tumewapa, na kamati ya uchaguzi ya TFF pamoja na secretariat ya TFF pamoja na uongozi wetu wa TFF tuko tayari kuwasaidia Yanga. Wana kamati yao ya uchaguzi watashirikiana na kamati yetu, lakini pia viongozi waliobaki, sisi ofisi zetu ziko wazi, tutazungumza nao tuweze kuwasaidia. Ile kauli kwamba Yanga haina mwenyekiti kwa maandishi yetu na kwa utaratibu wetu TFF sio kweli. Tulipata barua wiki mbili zilizopita kwamba bado Manji ndio mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunaamini bado Yanga ina uongozi, isipokuwa uongozi una mapengo. Kwa hiyo yale mapengo yajazwe. Kwa hiyo sisi tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba tutawaelekeza na kanuni na taratibu zinataka nini ili waweze kwenda katika utaratibu mzuri. Tunachoomba tu wanachama wa Yanga wawe watulivu, washirikiane na hao viongozi waliopo waliobaki, lakini na baraza la wazee la Yanga, baraza la wadhamini wa Yanga tutawasiliana nao tuweze kufanya nao kazi kwa karibu, tuone jinsi gani ya kuhakikisha kwamba Yanga wanapita katika kipindi hiki kigumu na kuweza kusimama kama timu na kuendelea na majukumu yao ya kawaida. Nilikuwa na jambo gani jingine? Na jambo la usajili, jamani, zimebaki siku tatu, tumewapa maelekezo. Usajili hautaongezwa kwa sababu sio sisi tunaoongeza. Wanaoongeza ni FIFA, na FIFA tumeshawapa tarehe zetu ambazo zimeingia kwenye. Kwa hiyo ambaye hatakuwa amefanya usajili atakuwa amepoteza nafasi, na vilabu vile tumevitaja ambavyo vina mapungufu imetajwa jana kwenye press iliyotolewa, lakini pia nitawapa nakala hii ya haya ambayo tumeyaeleza hapa. Lakini pia na press release ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi.